Jackson. Inayofuata sasa ni tamko la viongozi wa dini ambalo atatoa Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kamati ya amani ama kamati za amani, na pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, na pia ni shehe wetu wa mkoa, Shehe Alhadi Musa Salum. Mheshimiwa, karibu sana. Tumpongeze kwa makofi anapofika mahali hapa kiongozi wetu. Karibu sana mheshimiwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dini mbalimbali, upendo na amani, Tanzania ni yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, mgeni rasmi wa mkutano huu wa viongozi wa dini, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah wa ra'ah, Mheshimiwa Baba Askofu Malasusa, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Abubakari Musa Kunenge, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Amani Mkoa wa Dar es Salaam Mchungaji George Fupe, Mheshimiwa Jackson Sostenis, Katibu wa Kamati ya Amani Mkoa wa Dar es Salaam, Waheshimiwa viongozi wa dini, maaskofu, mashehe, maimamu, wachungaji, mapadri na kila mmoja kwa nafasi yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umesikia wasilisho letu na sasa ni tamko la viongozi wa dini baada ya wasilisho hilo. Lakini kabla ya wasilisho hilo, ningependa tu utambue kwamba tumewakaribisha baadhi ya wadau wa amani na mahusiano ambao sio viongozi wa dini katika mkutano huu. Tunaye baba yetu mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mzee wetu Joseph Butiku yuko hapa. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Waziri Abdallah Ulega ambaye tumemkaribisha. Tunaye mama yetu Katekamba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Tunaye Kamishna Mambo Sasa ambaye ni mlezi namba 2 wa kamati yetu ya amani. Lakini tunaye DC mwenyeji wetu wa Ilala Ludigija, mkuu wetu mpya. Tunaye pia DC wa Temeke kaka yangu Gondwe yuko hapa. Lakini kwa namna ya kipekee tunao wajumbe wawakilishi wa kamati ya amani Zanzibar, Baba Askofu Hafidh yuko hapa akiwakilisha kamati ya amani ya Zanzibar, na Sheikh Norman Jongo akiwakilisha kamati ya amani Zanzibar, na mkuu wa kitengo cha fatwa ofisi ya Mufti Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa niingie katika tamko ambalo tuliloliandaa. Sisi viongozi wa dini mbalimbali kupitia kamati zetu za amani Tanzania, kwa makusudi kabisa na dhamira njema, tunatanguliza maneno ya Mwenyezi Mungu toka katika kitabu cha Biblia yasemayo katika Isaya 32 mstari ule wa 17 hadi wa 18, inasema: na kazi ya haki itakuwa amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini. Yatakuwa ni utulivu na matumaini daima, na watu wangu watakaa katika kao lao la amani, na katika maskani zilizo salama, na katika mahali Pa kupumzika penye utulivu. Na akasema tena Mwenyezi Mungu katika Qur'ani sura ya 16 aya 90, surati An-Nahli, hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu na kufanya mema na kuwapa ndugu wa karibu, na anakataza machafu na maovu na dhulma. Anawaonyeni hivi ili mpate kukumbuka. Yote haya yaliyotajwa katika vitabu vyetu hivi vitukufu yamekuwa yakizingatiwa sana katika serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli. Sisi viongozi wa dini tunaahidi kuunga mkono juhudi zote za serikali hii katika kuendeleza na kusimamia amani ya nchi, uzalendo, umoja wa kitaifa, kuinua uchumi wa nchi na uwajibikaji. Ujasiri na uthubutu wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa kukataa kupiga marufuku mikusanyiko ya ibada kwa dini zote na pia kukataa kuwafungia Watanzania majumbani, yani lockdown, katika kipindi chote cha janga la virusi vya corona COVID-19 katika nchi yetu, tofauti na walivyofanya viongozi wa nchi nyingi duniani. Mwongozo huu umempendeza sana Mwenyezi Mungu na kulifanya taifa letu kuwa nyota inayong'aa ulimwenguni. Tunamshukuru sana na kumwombea sana Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ama kuelekea uchaguzi mkuu ulio mbele yetu, sisi viongozi wa dini hatuko tayari kuona viashiria vya amani vikitamalaki au uvunjifu wa amani wa namna yote ile. Vyama vya siasa viendelee kuheshimiana, wagombea watangulize utu na Utanzania kwa kufanya kampeni za kistaarabu zenye staha na heshima na kutii mamlaka, na wananchi watumie ipasavyo haki yao ya msingi ya kuchagua viongozi wa Chamungu na wazalendo kwa maslahi ya taifa letu. Amin. Limekubalika kuwa ni tamko la viongozi wa kamati za amani Tanzania. Asanteni sana.